Kuta mbolea iko zaidi makao makuu ya wilaya au mkoani, wakati kule kwa wakulima vijijini kule haipo. Ni vizuri kuweni na mawakala wenu na mtandao wenu kuanzia mikoani, wilayani, tarafani, katani mpaka vijijini kwenye wakulima wanakopatikana.
Huku mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA Profesa Anthony Mshandeka akisema wakulima wanatakiwa kuacha tabia ya kilimo cha mazoea.
Wizara ya Kilimo kupitia TFRA itaimarisha na kuisimamia mifumo iliyopo ikiwemo mfumo wa ununuzi wa mbolea kwa pamoja na kuwashawishi wadau wa maendeleo kuendelea kushirikiana na wizara ili kuletea taifa letu maendeleo kupitia sekta ya kilimo.
Na ni dhahiri kwamba idadi hii ya watu inapoongezeka, maana yake inakuwa na uhitaji mkubwa wa chakula. Kwa hiyo itabidi tutoke kwenye mfumo wa kilimo kile cha mazoea, maana yake tuende kuzalisha mazao mengi lakini katika eneo dogo.
Hapa kwetu tunajipanga kama mkoa kuhakikisha tunakuwa na zao la mkoa wetu, na sisi turinge nalo kama wanaoringa viongozi na maeneo mengine, mikoa mingine. Sasa zao letu kuu hapa kwa sasa hivi, kabla hatujaanza na mengine, tuanze na mpunga.
Sasa hivi tunatoa huduma kwa kila mtu, kuanzia wakulima wakubwa na wakulima wadogo wadogo. Tunatoa namba zetu za simu ili mkulima yote anayetaka kupata huduma ya upimaji wa udongo anapiga. Kama ana uwezo anaweza akapelekewa mtafiti kwa ajili ya kwenda kuchukua udongo, lakini pia tunawafundisha namna ya kuchukua udongo kule kule shambani waliko, na hiyo ni kufanya kazi sana. Mkulima mmoja mmoja anaweza akachukua sampuli ya udongo kwenye shamba lake akapandisha kwenye basi, na tulikuwa tukipokea sampuli za udongo kupitia kwa njia za mabasi, tunazipima na kutoa mapendekezo kwa njia ambayo yeye mwenyewe atatuelekeza.
Kwa hiyo mkulima akitumia mbolea kwenye ardhi, tunamshauri atumie pia mbolea hii ya maji kwenye majani ili majani yawe ya kijani na iweze kusanisi chakula.